Ukiangalia Wiliete FC ambao wanacheza na Yanga Afrika ni timu ambayo sio bingwa nchini kwao, ingawa wanacheza CAF Champions League. Ukiangalia timu wanaocheza Rayon Sport iliyocheza Singida sio mabingwa nchini kwao, the same to Azam ndio wanacheza timu hiyo. Kwa maana yake tulikuwa timu ngumu na wao na timu ambayo pia na kocha mzuri. Kocha wao ni mzuri, umeona jinsi ambavyo kafanya homework nzuri dhidi ya Simba kabla ya kucheza mchezo wa marudiano. Tactical alikuwa bora sana kushinda sisi. First half tulikuwa na ball possession ya asilimia 48, wao walikuwa na asilimia 52. Shot on target tulikuwa nao moja, off target mbili, wao walikuwa na shot on target nne ambazo walipiga dhidi yetu sisi. Maana yake walikuwa bora first half. Waliweza kuzuia njia za ushambuliaji za Simba, wakakata makali ya Jonathan Sowah, wakaua eneo la kiungo namba 10 ambaye alikuwepo Jean Charles Ahoua, wakaua makali ambayo alikuwa na hudumu Elie Mpanzu Kibisawala. Alikuwa anatembea eneo la pesi ya kushoto, lakini alikuwa hana madhara kwenye eneo lao. Maana yake alikuwa anafanya ile high pressing. Ni mfumo ambao unakuwezesha kumuidentify mchezaji ambaye ni hatari wa opponent wa timu pinzani ambayo unapambana nayo. Of which mfumo huo high pressing unakufanya uwe huru kuidentify athari zote ambazo zinaweza karibia lango lao. Ndio maana unaona Simba kwenye first half tumegusa ile box la mpinzani, maana yake ile 14 zone tumegusa mara 4 tu. Unaona jinsi gani walivyokuwa bora kwenye defensive. Yaani tumegusa mara 4 tu. Maana yake walikuwa bora more defensive kwenye eneo lao, lakini walikuwa wanaweza kufanya transition ya haraka kwenye maeneo ya katikati ambako alikuwa anahudumu Alassane Maodo Kante pamoja na Yusufu Ali Kagoma. Niseme tu tushukuru Mungu tumeweza kushinda, kuvuka hatua hii ngumu, tunakwenda hatua inayofuata. Sasa mwalimu Hemedi Selemani Morocco kama ataendelea na kikosi cha Simba, kuna makosa mengi anatakiwa kuyafanya, kuyarekebisha, hasa kwenye eneo la attacking, umakini wa umaliziaji. Chance ambazo amezikosa Jean Charles Ahoua ni chance za wazi. Ukiangalia chance ambayo amekosa Jean Charles Ahoua, amempiga golikipa mpaka chenga. Ni kama chance aliyokosa kwenye CAF Confederation Cup nusu finali dhidi ya Stellenbosch, mechi ambayo tulicheza Zanzibar kama naikumbuka, mechi ambayo tulishinda kwa bao 1-0. Ni the same na chance aliyopata leo. Anapiga chenga golikipa, anabaki ana goli, anashindwa kuscore, maana yake amekosa utulivu. Sisi tunasema kitaalamu ni lack of concentration, ni utulivu ambao anaukosa na umakini katika kulikaribia lango. Otherwise leo alikuwa anaweza kuondoka na hat-trick, maana amekosa nafasi mbili za wazi ambazo angeweza kufunga. Kuna nafasi moja amepata kutoka kwa Steven Desse Mukwala, ilikuwa ni open chance kwenye final finishing ya mwisho, ilikuwa ni kumalizia tu, isipokuwa yeye akaamua kutuliza na kufanya maamuzi ambayo hayakuwa rafiki. Beki au center back wa timu ile akaweza kuokoa. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Katanyau, ni Katanyau Kamanyane.
Kamanyane.
Kambanyanga.
Bonge moja mchezaji na nitaongea viongozi wa klabu ya Simba baadhi kuwashauri dirisha dogo tumweke mchezaji. Ni bonge moja la player ambaye to me ndio amenipa man of the match wa mchezo wa leo, Kamanyane. Bonge moja la mchezaji kwa kweli, alikuwa bora sana kwenye kuzuia, alikuwa bora sana kwenye kufanya attacking, maana yake transition first to attacking kuna eneo la juu, na ndio mchezaji ambaye alikuwa anaweza kuishape defense ya klabu ya Simba the way vile anavyotaka yeye. Ukiangalia shambulio alilotengeneza ambalo kidogo lizae goli, shambulio ambalo limepelekea Musa Pinpin Camara kupata majeraha na hatimaye kutoka nje, ni shambulio ambalo limezalishwa na Kabanani Kamanyane. Hiyo shambulizi limeenda kutoka kwenye eneo la kiungo cha katikati kwenda kwenye pesi ya kushoto, na mforward wao mmoja akaweza kuiumbisha defense ambayo ilikuwepo ya Chamou Karaboue pamoja na Ushindi Loko, na hatimaye kukosa uhai, wakaenda chini na hatimaye kupata nafasi ya kupiga matokeo yake, kwa sababu Musa Pinpin Camara alisogea mbele ya goli akalipunguza nafasi ya goli, yule mchezaji akapiga off target. Otherwise ilikuwa ni hadithi zingine. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna timu nzuri ambayo inaweza kutoa matokeo dhidi ya opponent mwingine.
Sawa dokta, kwa namna ambavyo mpinzani wenu amecheza na unaiona safari hii ya ile matumaini ambayo mnayo nyie kuelekea kwenye mechi za kucheza hatua ya nusu fainali kama jinsi ambavyo viongozi wanasema.
Yes, sisi lengo letu ni kufika nusu finali, na hii ni hatua ya kwanza tumeshapiga, maanake ni hatua ya kwanza tumeshapiga, tunasubiri hatua nyingine ya second round. Baada ya second round kushinda michezo miwili, maanake tutaqualify kuingia kwenye group stage. Nini ambacho nakiona kwenye hii Simba? Tuna wachezaji wazuri sana, wazuri sana, wenye maarifa, wenye weledi, wenye uwezo, isipokuwa ni tunasema ule muunganiko bado haujamachi vizuri. Eneo analocheza Yusufu Kagoma na Alassane Maodo Kante ni eneo zuri sana, wanapea vizuri, lakini wanashindwa kumatch kwa sababu mmoja anacheza more defensive, mwingine anacheza juu sana.
Maanake ile double pivot ambayo mwalimu anakuwa ameiattempt inakuwa haifanyi kazi vile ambavyo wamekusudia, unaelewa? Kwa hiyo ukimwangalia Alassane Maodo Kante, most of time anapiga back pass baada ya front pass. Yeye ni central midfielder, lazima apige pasi za mbele, manake front pass ambazo zitakuwa zinampa assurance ya kuifungua defense ya mpinzani na hatimaye kupitisha mpira kwenda kwenye eneo la mbele. Sasa ukimwangalia anavyocheza Alassane Maodo Kante, he's entertainer, he's a good player, he's a good midfielder kuna centralization anaocheza yeye, lakini sifa anayokosa ni sifa ya kupiga pasi mbele za uhakika. Most of time ni back pass of which zinaigharimu timu, maanake hazisaidii timu hasa kwenye acceleration. Timu ina mwendo tayari, mmeshaanza build up phase kutoka kwenye eneo la nyuma, mnakuja kwenye eneo la mbele. Tunahitaji tupate ile progression, mwendelezo wa eneo la juu ili tuweze kufungua space na hatimaye kufunga magoli. Yeye hafanyi hicho, anarudisha pasi nyuma. Hicho ndicho ambacho kimekuwa kina shida kwake. Otherwise akirekebisha hapo atakuwa mchezaji mzuri ambaye tumemsajili msimu huu. Lakini nizungumzie bwana mdogo mwingine, Abraham Morris. Wow. Wow. Wow, what a player. Abraham Morris to me, kwangu mimi kwa timu yangu ya leo Abraham Morris alikuwa man of the match. Mchezaji ambaye amecheza kwa work rate kubwa, kwa maarifa makubwa, mchezaji amecheza kwa jitihada zote, mchezaji ambaye ameonyesha uhai, anajituma. Abraham Morris anakimbia muda mwingi na ndio mchezaji pekee ambaye amecheza rotation kubwa. Amekimbia kilomita 24.5 uwanjani. Accuracy pass zaidi ya 94%. Mchezaji ambaye anaweza kudribble, kutengeneza nafasi na kufunga. Abraham Morris is a man to watch. Is a talented, gifted player ambaye klabu ya Simba tumekuwa rewarded. Niseme tu msimu huu Abraham Morris huyu atafika mbali. To mimi namuona ndio anaweza kuwa mchezaji ambaye mwenye matumaini makubwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Ukiangalia anapogusa mpira, ile first touch yake, unakuwa una enjoy kumtizama, hutamani atoe pasi. Quick turning, ile sharpness yake, yale maamuzi ya haraka anayoyafanya huyu Abraham Morris, wow, fantastic. Is like upo Old Trafford au upo Nou Camp, unawatizama Wakongo la ligi wanaofanya hao. Unaona vizuri? Yaani amezaliwa kwa ajili ya kuburudisha mashabiki. Unaona vizuri? Akishika mpira unasikia raha. Ana macho ya kuona wapi apeleke mpira kwenye open space, wapi aingize mpira. Abraham Morris 3 against 1 ni mzuri, 2 against 1 is the best. Anaweza kapiga chenga wachezaji watatu mpaka wanne. Na to me leo ndio alikuwa the most threatened player kwenye klabu ya Simba leo. Ndio mchezaji ambaye alikuwa hatari zaidi anayokopeka leo Abraham Morris kwa namna ambavyo amecheza. Na nishukuru Hemedi Sulemani Morocco namna ambavyo amemwendelea kumwamini, amempa nafasi Abraham Morris leo kuonesha uwezo wake. Lile eneo la kuwa anacheza Abraham Morris, amecheza kwenye maeneo mawili. Amecheza kama winga ya kushoto, baadaye akacheza kama winga ya kulia, baadaye kama namba 10 kumsaidia Jean Charles Ahoua. Na umeona impact yake, positive impact kwenye eneo la 1/3 ya uwanja akilikaribia lango. Very fantastic. Amefanya shot on target mbili, shot off target mbili ambazo hazikuzaa matunda, lakini moment ambayo ameitengeneza ya yeye kupata penalty ni advantage kwetu. Alimiliki mpira kwenye box akafanyiwa madhambi, tukapata penalty ambayo ndiyo imetupa leo ahueni ya kuondoka hatua inayofuata second round kwenye CAF Champions League.
Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chako siku hii ya leo, Dokta, unakiona kikifika mbali katika hatua ya makundi?
Yes, tutafika mbali kwa sababu kama sio kesho basi itakuwa ni kesho kutwa au Jumatano. Klabu ya Simba itatangaza kocha mpya. Hemedi Sulemani Morocco alikuwa ameajiriwa kwa muda kwa ajili ya kusimamia hii mechi. Tumshukuru mwalimu Hemedi Sulemani Morocco kwa kutuvusha hapa. Huu ulikuwa ni mfupa mgumu ambao tumeondoka, tumeachwa hatima na Fadlu Davids kwenye mazingira magumu. Ilikuwa ni ngumu kumpata kocha wala haraka haraka kuja kusimama kwenye benchi la ufundi leo, wakati huo Selemani Matola akiwa na kadi nyekundu. Kwa hiyo lazimika kuomba TFF chini ya wale Eskalia, na wao hawakuwa na ayana, wakaamua kutupa kocha mwenye viwango vya Afrika, mwenye viwango vya dunia, Hemedi Sulemani Morocco leo amesimama kwenye benchi la Simba, hiyo imeenda hatua inayofuata. Tumshukuru kocha Selemani Hemedi Morocco kwa uungwana wake, kwa uzalendo wake, kwa mapenzi yake na kwa huruma yake na namna ambavyo alitukubalia kusimama leo kwenye benchi la ufundi, na leo tumekwenda hatua inayofuata. Unaelewa? Kwa Simba hii tukipata mwalimu mzuri mwingine, benchi la ufundi zuri, fitness level ya wachezaji ikaongezeka ikawa juu, ninaiona Simba sio nusu finali tu, lakini mpaka finali ya CAF Champions League tunaweza kufika huko. Watu wanaweza kalaumu, oh, kwa nini hatujafunga magoli mengi? Hizi mechi ni za mtoano. Umtoe mwenzako, ingia hatua inayofuata, sio mechi ya magoli mengi.